Kuna kitu kimoja kinaua ndoto za watu wengi, na cha kushangaza, sio umaskini wala ukosefu wa elimu, ni kuahirisha mambo. Swali ni, je, na wewe uko kwenye mtego huo? Angalia maisha yako vizuri. Kuna kitu unajua kabisa unapaswa kufanya, lakini hujafanya hadi leo. Sasa leo nitakuonyesha kwa nini unajichelewesha na jinsi ya kuacha kabisa. Lakini kabla hatujaanza, naomba usisahau kusubscribe na kulike video hii, kwani hapa tunajifunza vitu ambavyo shule haitakufundisha. Pia hakikisha mbinu ya tatu na ya sita huzikosi. Twende kazi. Jambo la kwanza, panga siku yako. Usiamke tu na kuanza siku bila mwelekeo. Hiyo ni tiketi ya kupoteza muda. Andika ratiba yako, hata kama ni mambo machache tu muhimu. Unapojua nini kinafuata, unapunguza kusitasita na kupoteza focus. Mpango unakupa nguvu ya kuanza hata kama hujajisikia. Bila mpango, akili yako itatafuta urahisi badala ya maendeleo. Na kumbuka, siku isiyopangwa huishia kuwa siku iliyopotea. Jambo la pili, kuwa na uwazi, clarity. Watu wengi hawaahirishi kwa sababu ya uvivu, wanaahirisha kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Kazi ikiwa kubwa sana kichwani, inaonekana ya kutisha kuanza. Igawanye katika hatua ndogondogo zinazoeleweka. Kila hatua ndogo unayoiona inakupa ujasiri wa kuanza. Clarity inafanya kazi ionekane inawezekana, na kinachoweza kufanyika huwa kinaanza kufanyika. Tatu, weka vipaumbele. Nitafanya kwanza hizi ndogo ndogo ili niwe busy. Hii kubwa naweza ifanya baadaye, bado kuna muda. Mwisho wa siku, vitu vya maana havijaguswa kabisa. Ukiamka na kufanya kila kitu, mwisho wa siku hutafanya kitu cha maana. Chagua kile chenye thamani kubwa zaidi kwenye maisha yako. Anza nacho kabla nguvu yako haijaisha. Vitu vidogo vitakuwepo kila siku, lakini vikubwa vinahitaji uamuzi. Usipochagua muhimu, rahisi vitachukua nafasi, na mwisho wake utajikuta busy lakini si productive. Jambo la nne, kuwa na urgency. Acha kudhani bado una muda mwingi. Huo muda unapotea taratibu kila siku. Hakuna siku itakayokuja ikiwa perfect. Hakuna hali itakayokuwa sahihi kwa 100%. Anza hata kama hujajisikia tayari. Action huzaa momentum, sio kusubiri. Kadri unavyochelewa kuanza, ndivyo inavyokuwa ngumu zaidi kuanza. Tano, panga mazingira yako. Unajiambia, ngoja tu niangalie video moja halafu nitaendelea. Lakini kila distraction inamtoa kabisa kwenye flow ya kazi. Mazingira mabaya yanaharibu hata mtu mwenye nidhamu. Ukizungukwa na distractions, utashindwa kupambana nazo kila mara. Ondoa vitu vinavyokuvuta mbali na kazi yako. Tengeneza mazingira yanayokulazimisha kuwa focused. Weka vitu vinavyokukumbusha malengo yako karibu na wewe. Ukibadilisha mazingira, unarahisisha maamuzi sahihi bila kupambana sana. Jambo la sita, jipe motisha. Ukikosa sababu ya kufanya kitu, hutakuwa na nguvu ya kukimaliza. Jiulize, hii itanisaidia nini katika maisha yangu? Sababu yako inapaswa kuwa kubwa kuliko uvivu wako. Mfano, nataka mama yangu ajivunie. Jiahidi zawadi baada ya kumaliza kazi, hata ndogo. Akili inapenda kuona mwisho wenye faida. Na motivation ya kweli hutoka ndani, si kutoka kwa watu wengine. Saba, epuka perfectionism. Unasema, nitaanza nikipata kitu fulani kwanza. Kusubiri kila kitu kiwe perfect ni njia ya kuchelewesha maisha yako. Hakuna mtu anayeanza akiwa mkamilifu. Kuanza vibaya ni bora kuliko kutoanza kabisa. Unaboreshwa na hatua, sio kufikiria sana. Kumbuka, wakati wewe ukisubiri wakati sahihi, Wenzako tayari wameshaanza na hali kama yako na wanazidi kwenda mbali. Fanya kwanza, rekebisha baadaye. Progress ndogo kila siku inaleta matokeo makubwa baada ya muda. Jambo la nane, kumbuka watu wanaokutegemea. Kuna watu wanaamini utafanikiwa hata kama wewe mwenyewe umeanza kujishuku. Kuna watu wanakuangalia kama tumaini lao, kama mtu atakayebadilisha hali fulani kwenye familia au maisha yao. Kila unapoahirisha, sio wewe pekee unayechelewa, unawachelewesha na wao pia bila kujua. Na ukweli ni huu: siku moja watakuuliza matokeo, si ahadi. Usiwavunje moyo kwa sababu ya tabia ya kuahirisha mambo. Huwezi kubadilisha maisha yako kwa kufikiria tu. Lazima uchukue hatua. Leo ndio nafasi yako ya kuanza upya, bila visingizio, bila kuchelewa. Ukishinda siku moja, unajenga ushindi wa maisha yote. Kumbuka, mafanikio hayaji kwa bahati. Yanajengwa siku moja baada ya nyingine kupitia maamuzi madogo unayofanya leo. Usingoje kesho. Anza sasa na kile ulicho nacho. Kila hatua unayochukua inakukaribisha karibu zaidi na maisha unayotamani. Kama umejifunza kitu kwenye video hii, usiondoke bila kusubscribe na kulike video hii ili iwafikie wengi na wajifunze pia. Asante kwa kubaki nami mpaka mwisho. Tukutane wakati ujao.